Unajua wenyewe tatizo lenu ni moja. Yaani mainjinia wetu wana matatizo sana. Wewe ndo unakuwa msemaji wa mkandarasi. Lazima niseme wewe si ndo unayemsemea mkandarasi. Na shida kubwa mimi nafahamu. Yaani wakati mwingine mkandarasi anakuwa anapewa hela maybe ya 1 billion, tayari kuna pesa hapo tayari nyinyi mmeshagawana. Lazima naongea ukweli mkandarasi. Huwa mambo haya yanakuwepo. Yaani mnamwambia huyu atoe, kwa mfano mmemlipa labda 1 billion, lakini kuna hela mnaichukua milioni 100, milioni 40, milioni 30 kwa ajili ya maisha yenu. Na ndio maana huyu wakati mwingine anakwama kufanya kazi. Sasa mimi naagiza kwenye mradi huu kwanza tunampa siku 100 tu. Baada hapo tunavunja mkataba. Hilo la kwanza. La pili, lazima tuendelee kuchunguza mradi kwa kutumia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Haiwezekani toka miaka 3 bado tunahangaika na huu mradi. Kwa hiyo mtachunguzwa na nyinyi wenyewe. Kama kweli nyinyi mnaendelea kumlea huyu mkandarasi ambaye mpaka leo hajafanya chochote. Kilomita 16 wananchi lazima wapate barabara hii. Mnataka sisi tu tunakuja site na wakati nyinyi ndo mainjinia wetu. Tutachunguza TAKUKURU huyu hapa, tutamchunguza yeye mwenyewe na tutaichunguza kampuni yake kama ina uwezo wa kufanya hii kazi. Kama haina uwezo na tumempa siku 100 tu. Siku 100 zikipita tunavunja huu mkataba. Mimi mwenyewe ndo nitakuja kuuvunja hapa. Na vinginevyo nitaongea na Engineer Seif kwamba watu wako huko hawakusaidii kazi. Na nyie bahati nzuri mko TAMISEMI, mko kwangu. Sasa hii hali ya kukaa naye mkandarasi, kama mnakaa naye site meeting kila siku mnakunywa naye chai tu. Huyu hawezi kusema ukweli, lakini huyu kuna kitu mmembana. Mimi nikianza kuchunguza au nikatumia njia zangu nazozijua, huyu kuna kitu katoa. Na ndio maana mnashindwa hata mkimwambia kuvunja mkataba, mnambembeleza bembeleza tu, mnaenda naye hivi. Yaani akivunja mkataba hapa ni kwamba na sisi makubaliano yetu hayataenda sawa. Sasa huu mradi mtu atakayekula hela tutanyoka naye. Tumeelewana mzee wangu? Kama kuna watu wanakuomba hela, hawa ndugu zangu hawa. Kama wanakuomba hela, nipe taarifa. Na kama hajaiomba wapi mzee?
Hawajawahi omba.
Mimi najua. Unajua mimi nimeanzia chini kabisa kufanya kazi, sijaanzia kwenye ukuu wa mkoa. Ndio maana nayajua haya yote mnavyoniambia. Sasa muwe makini, umesikia ndugu yangu? Muwe makini. Itafika mahara hii barabara hii nataka ikamilike siku 100 tu natoa. Yaani manake miezi 3 na siku 10. Muwe mmeshakamilisha hii barabara. Na mimi mwenyewe ndio nitakuja kuifungua hiyo siku. Tutakuja kuifungua hii barabara. Hatuwezi tukakaa hivi kila siku tunaleana. Huyu mkandarasi asisingizie mvua. Kuna mitambo siku hizi hata kama kukiwa na mvua unajenga barabara. Uongo kweli? Kwa nyie wengine ambao sijui, labda mimi nafahamu kuna watu wanajenga barabara hata kama mvua inanyesha. Kwanza Wachina mbona wanajenga barabara na mvua? Kwa hiyo ndugu yangu, nyinyi si mko pamoja? Si ndo kambi moja? Kambi hiyo nitaisambaratisha baada ya siku 100.